Hitech TZ. Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojili hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
E bwana, mambo vipi? Mwana Yanga mwenzangu, mimi ni mwana Yanga. Kama wewe ni mwana Yanga, mambo vipi? Kama sio mwana Yanga, potezea. Na kukumbusha kuwa tarehe 4 mwezi wa 8, tarehe 4 mwezi wa 8 kulikuwa na kubwa kuliko. Sasa kubwa kuliko imepita. Sasa hivi kuna siku ya wananchi. Wananchi wenyewe ni mimi, wewe na yule. Tukutane kwa pamoja, tuenzetu uwanja wa Taifa, tukaishuhudie timu yetu mpya Yanga Africans. Si ya kukosa hii siku tarehe 4 mwezi wa 8. Mimi na wewe twende, tutapata faida nyingi zaidi. Kwanza tuna muda mrefu hatujakaa tukapiga story. Wale watu wote tunaokutana tunapiga story. Hiyo ndio siku pekee ya kupiga story. Tutaanza kukutana saa 6 mchana mpaka muda ule wa mechi. Usikose Young Africans. Twende tukapiga story, twende tukaitazame timu yetu inavyocheza. Kina Bigirimana, kina nani, wote kwa pamoja. Young Africans si ya kukosa. Siku ya wananchi, uwanja wa wananchi.
Dawati la michezo tukiwa tunakusanyia info kali zote zilizo happen upande wa area code 255 ni cha Tanzania. Lakini pia tuna habari nyingine tena ndani na nje ya Tanzania. Tunakuwa tumekusanyia matukio yote ya michezo. Habari inayoanza nayo leo ni taanza na yale magazeti yaliyotikisa kwa siku ya leo asubuhi. Magazeti yaliyotikisa siku ya leo ni kwamba kuna gazeti la Bingwa ambao linasema hivi: Yanga yapiga mtu mabao 10-1, Ngasa atupia hat-trick, Sibomana Bigirimana Barinya nao wacheka na nyavu. Combination ya Makame Balama Tishishimbi katika kiungo utaipenda. Simba watua South. Ya hiyo ni moja ya kurasa za michezo ambayo kidogo imetikisa, lakini bado pia hapo hapo wanasema Azam TP Mazembe mzigoni Kagame Cup. Hao Arsenal utawapenda tu. Lakini bado pia gazeti lingine ambalo lilikuwa limetikisa katika mitandao ya kijamii siku ya leo ni gazeti la Mwana Sport. Wanasema Bigirimana Karengo wavishwa mabomu Yanga Sports Club. Stori za Ajibu Makambo Kwishne wapiga magoli 10-1. Aussems shangaa. Kaseja sure boy. Kaseja amerejea tena kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania nikimaanisha Taifa Stars msimu huu ambao naye atakuwa ni kama kipa msaidizi kwenye michuano ya CHAN qualification itakayofanyika huko, nadhani unakumbuka muda na kitu kama hicho tulikuwa tushakielezea. Lakini bado pia nikirudi kwenye story ni kwamba timu ya Simba Sports Club walitua salama nchini South Africa na kuanza mazoezi kama ilivyo hapo. Siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo walianza kufanya mazoezi kidogo madogo madogo, maana baada ya kumaliza muda mrefu wakiwa kwenye safari. Sasa cheki mazoezi wanayofanya hapo, ni kwamba mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya yameanza rasmi hapa Rustenburg, Afrika ya Kusini. Timu itakuwa inafanya mazoezi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Poa poa. Lakini pia kwenye moja ya posti ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi na chini kuweka caption kama nilivyomaliza kusoma, lakini chini nimekutana na comment nyingine ya mzee wa kutafuna. Yeye amesema hivi: wakati sisi tuko South, wenzetu wako milimani Uluguru wanavuna mihogo na matikiti. Poa poa. Hiyo ni moja ya watani wa jadi wakiendelea kutupiana vijembe. Lakini bado pia nikiendelea na nyingine posti ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Sitoachana na posti hii, lakini na yenyewe ni posti inayohusu timu ya Simba Sports Club. Ni kwamba kikosi cha Simba Queens kimefika salama nchini Ujerumani. Kikosi hicho kitakuwa nchini humo kwa ziara ya kisoka ya wiki mbili. Simba ya kimataifa, hashtag nguvu ni moja. Hapo hapo nakutana na bonge la comment kwenye posti hiyo hapo chini, wanasema huyu anaitwa Mtakatifu JR Mnyama. Yeye anasema yani huku wanaume wako South, wanawake wako Ujerumani, alafu kuna wanaume wanafundishwa mbinu ya kutambaa na tumbo ili kuweza kuiba matikiti bingwa. Maisha hayako fair kabisa. Na mwingine wanamuita Majesi Classic anasema amemhashtag Mtakatifu JR Mnyama na kusema na mwaka huu wanasema wasiposhuka daraja mamae lazima wauze matikiti tu FC matikiti. Wanamaanisha timu ya Yanga Sports Club. Yanga Sports Club wakiwa wanaendelea mazoezi kule mkoani Morogoro, kuna baadhi ya vitu vimeonekana hapo. Ni kwamba timu ya Yanga Sports Club kuna baadhi ya picha zilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanakula Matikiti. Sasa kuna watu wanasema kwamba huku timu ya Yanga wakiwa wanakula matikiti, wengine huko wako South ya kama ilivyo. Ila hizo ni baadhi ya issue za michezo zikionyesha upinzani uliopo kwenye watani wa jadi, lakini hii sio ugomvi bali ni utani wa watani wa jadi, nikimaanisha timu ya Simba Sports Club lakini pia na timu ya Yanga Sports Club. Kama hapo unavyoona baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba Sports Club wapya na wenyeji wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020, lakini bado pia kuna na picha nyingine hapo wanaonyesha baadhi ya wachezaji wa timu ya Yanga Sports Club wakiwa wanajiandaa kuingia kwenye mazoezi kwa msimu huu wa 2019 2020. Lakini bado pia wanasema klabu ya AS Vita kupitia ukurasa wake wa Instagram imethibitisha kuwa itakipiga dhidi ya Yanga Sports Club katika mchezo wa maandalizi ya msimu mpya Agosti 4, 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nitakusomea moja ya posti ambayo imepostiwa na klabu hiyo ya AS Vita wakionyesha kwamba Agosti 4 watacheza na timu ya Yanga Sports Club kutokea hapa Tanzania. Wamesema hivi, the first international friend match Yanga Sports Club the Black Dolphins families goods and the weapons before starting the 2019 and 2020 season, and his he will be playing an international friendly match against Tanzania team Yanga Sports Club as a part of preparation. Yeah, hiyo ni moja posti ambayo imepostiwa na timu ya AS Vita Club wakisema kwamba Agosti 4 watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Yanga Sports Club kutokea hapa Tanzania. Nikiendelea na habari nyingine lakini bado pia ni ndani ya Tanzania, ni kwamba wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake U20 wakiwa kwenye mazoezi kujiandaa na mashindano ya COSAFA yatakayofanyika nchini Afrika Kusini Agosti 1 mwezi wa 11 2019. Habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba klabu ya Inter Milan imetuma maombi ya kwenda Manchester United ili kupata saini ya mshambuliaji Romelu Lukaku kwa mkopo wa miaka miwili wenye chaguo la kununua moja kwa moja baadaye. Habari nyingine tena nje kidogo ya Tanzania ni kwamba licha ya kurejea klabuni hapo tayari kwa maandalizi ya msimu mpya, mshambuliaji wa klabu ya PSG Neymar amemwambia mkurugenzi kuwa anataka kuondoka. Habari kutoka Sky Sports. Nikiendelea na habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba breaking news ni kwamba rasmi Fabian Delph amejiunga na timu ya klabu ya Everton kwa dau la pound milioni 8.5 akitokea Manchester City. Delph amesaini mkataba wa miaka 3. Habari nje kidogo tena ya Tanzania ni kwamba una choose mmoja kati hawa ni nani fundi kati ya Zinedine Zidane, Xavi na Pirlo, ni nani fundi wako? Unachagua mmoja alafu utajidai kwenye ule upande wako kujidai upande wa comment, I mean comment section. Ya, nikiendelea na habari nyingine kidogo lakini ndani ya Tanzania ni kwamba maandalizi ya msimu mpya wakionyesha baadhi ya wachezaji wa Yanga wakiwa kwenye mazoezi kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020. Ni kwamba kuna Xavi Hernandez ameweza kusema kwamba najiona mimi ninapomuona Arthur akicheza, yani akimaanisha akiwa anacheza timu ya Barcelona. Arthur ndio mchezaji mpya ambaye amejiunga na klabu ya Barcelona msimu huu wa 2019 2020. Sasa Xavi Hernandez anasema kwamba anajiona ni kama yeye yupo ndani ya uwanja wa Barcelona. Ndani ya Tanzania bado wanasema kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Sports Club Mrisho Alpha Ngasa akipokea mpira wake baada ya kufunga mabao matatu hat-trick katika ushindi wa mabao 10-1 dhidi ya Tanzanite FC ya Morogoro. Tukiwa tunaendelea na habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba yule nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Ally Samatta akiendelea na mazoezi pre-season. Huyo Samagol. Yeah. Ni kwamba ndani ya Tanzania tena ni kwamba wanasema Didani mshambuliaji wa Azam FC Ditram Nchimbi amejiunga na Polisi Tanzania kwa mkopo wa mwaka mmoja, huku Aaron Ramsey amejiunga na timu ya Juventus akiwa amepata jezi namba 8. Yeah. Habari ndani ya Tanzania ni kwamba kitambaa apewe Yondani. Ni kwamba mchezaji Amissi Tambwe ametoa maoni kuhusu kitu hiki, afu na wewe utaniambia ni kweli au. Amesema aliyekuwa nyota wa Yanga Sports Club Amissi Tambwe amependekeza kuwa Zahera kuwa kitambaa cha unahodha apewe Kelvin Yondani kutokana na heshima ya mchezaji huyo na uzoefu na heshima aliyojijengea akiwa na Yanga Sports Club na ukongwe katika kikosi cha Yanga kulinganishwa na waliopo kwa sasa. Je, unahisi Kelvin Yondani anastahili kupewa kitambaa cha unahodha? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, ni comment section. Na hizo ndo habari ambazo tumekukusanyia kwa siku ya leo on High Extra Sports, dakika 10 zinazokuletea habari zote za ndani ya Tanzania lakini bado pia na nje ya Tanzania. Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Weka maoni yako hapo chini ili tujue ni kipi ambacho umependa au ni Kipi ambacho haujapenda kupitia hii channel yetu, kupitia hizi dakika 10 za uchambuzi wa michezo ndani na nje ya Tanzania. Na matukio haya tunakuwa tumekusanyia kuanzia asubuhi hadi jioni na kukupatia on time, ukiwa na mtangazaji wako hapa the bad and baddest presenter HAMMAD_1 kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Haziamadi Sports, lakini bado pia na mtandao Facebook Hazian TZ. Usichoke kutazama High Tech TZ. Unaweza kutuambia nini kuhusu hiki kipindi chetu cha High Extra Sports, dakika 10 za michezo, tukiwa tumechanganya habari za Tanzania lakini bado pia na nje ya Tanzania na habari za Ulaya ambazo zinakuwa zimetrend kwa muda mwafaka, tunakuletea hapa hapa on time. Wanasema baki na sisi. High Tech TZ ndio uwanja wa burudani. Muda sio mrefu tutaanza kukuletea burudani nyinginezo kama maigizo ya filamu au short clip ambazo zitakufanya unaenjoy zaidi. Jipange, endelea kusubscribe ili tufikie zile target na kuweza kukuletea zaidi kile kilicho bora. Hii ndio High Extra Sports, dakika 10 za michezo. Lakini bado pia ukiwa na mtangazaji wako hapa Hamad Mohamed from Right Zone. Usiache kusubscribe, kulike, share na kucomment on our YouTube channel. Thanks for listening.